Mundu chayanga Ruto wanje aliyalwa mwikulu. Mundu chayanga Ruto wanje aliyalwa mwikulu. Mundu chayanga Muluya wanje aliyalwa mwikulu. Mundu chayanga Muluya wanje aliyalwa mwikulu. Wana Malava oye! Wana Butali oye! Wana Manda Shanga oye! Wana Mukai Shiruku oye! Wana Chimuche Ward oye! Wana Kabras South oye! Wana Kabras East oye! Wana Kabras West oye! Naibu wa Rais, mimi kama naibu mwenyekiti wa kitaifa ya chama cha UDA, kabla sijasema chochote, nataka kukaribisha ambaye ameondoka chama cha ODM kule Mahiakalo, anawania kiti ya MCA, anaitwa Dennis Muhanda, amehama UDA, aje akamate kofia ya kuingia UDA kutoka ODM. Ndio hapo, ndio hapo hapo. Salamia watu.
UDA! UDA! Kazi ni kazi. Mama kiti ya Mahiakalo kwa chama ya Hustler ya UDA.
Asante, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunapenda wewe sana. Wana Malava oye! Wana Malava oye! Naibu wa Rais, ulisema kwamba ulituletea hii kampuni ya Butali Sugar na tunakubali, lakini ulituachia bei ya tani moja ya miwa ikiwa shilingi 6,000. Saa hii tani ya miwa ni 3,200. Naibu wa Rais, ukiunda serikali lazima tani ya miwa iende 7,000. Naibu wa Rais, hawa wajamaa wamesema watanipa ubunge wa Malava. Jambo ambalo nitawafanyia la kwanza ni mambo ya ukataji wa miwa. Hawapati permit. Wakitaka permit mpaka wauze kondoo, wauze mbuzi, wapeane hongo. Kweli si kweli? Hiyo mambo mkinipa hii kiti, mimi nitaenda hapo Mkuu Butali Sugar, nitaenda hapo West Kenya, tutayamaliza. Wale waje Mrembe. Naibu wa Rais, wewe ulikuja hapa wakasema ndio hao ambao wanatunyanyasa. Ulikuja hao watu wangu Muriene Mrembe, ukatuambia utatuletea KMTC, lakini huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi na wewe akarandaranda akapoteza MTC. Tunataka tukichukua serikali na wewe, hii Malava ipandishwe iwe level 5 hospital na ikuwe na MTC. Hiyo itatekelezwa ndani ya serikali ya naibu wa rais. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Naibu wa Rais, jambo lingine ambalo nataka niseme, kuna viongozi wengi wanataka kutoka vyama vingine waingie UDA. Nataka tutengeneze mkutano hapa Kakamega mkubwa wa kukaribisha wale ambao wanatoka vyama vingine wakikuja UDA, si ndio? Naibu wa Rais, hawa wamama wanauza mboka hapa na wana mboka hapa na wa vijana wanauza vitu rejareja hapa na wana bodaboda. Wameniambia wanataka kutembelea Sugoi. Na ukweli ama ni urongo? Ni mnataka nimpeleke Sugoi mwende msalamie naibu wa rais ambaye atakuwa rais wa Kenya? Naibu wa Rais, hao watu wanakupenda sana, kwa sababu sisi tunataka utengeneze barabara ya kutoka Chebwai iende paka na iende paka pale Lurale, iende Manda, iende Muhonje, iende Sugoi. Ndio sasa tukikuja kwako ni mkuu tu, si ndio?
Mimi nataka nionye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe unamtukana Mheshimiwa Ruto. Nataka nikuambie kama wewe ni mwanaume, tengeneza mkutano hapa Butali utukane Mheshimiwa Ruto. Hapo ndio utajua kilichopindua mkia wa mbuzi ukaangalia juu. Sisi hatupangwingwi, hatupangwingwi. Ni wangapi wanasema watapatia Mheshimiwa Ruto kura ya rais? Ni wangapi wanasema watapatia Seth Panyako ubunge? Ni wangapi watanipa ubunge? Ni wangapi watanipa ubunge? Asante naibu wa rais.
Asante sana. Very quickly. Hadija Nganyi,